Unampenda Mtume lakini una hasad. Unampenda Mtume lakini una bubu. Unampenda Mtume lakini wewe ni mzinzi. Je, ile wajina bika ala haulai shahida itakuwaje? Tuambiane kweli. Alhamdulillah alladhi arsala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa kana bil mu'minina rahima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu liyahdiya an-nas ila sirati llahi al-mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira ila yawm ad-din. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkam at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Fakayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam, ad-dinu an-nasiha. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa sadaqa ar-rasul al-habib an-nabiy al-karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir li wa la tu'assir li wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ahbabi wa ahbab ar-rasul, wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume, rehema na amani zifikieni. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora kuhimidiwa, Mola ambaye kwa uwezo wake na namna anavyojua kupanga mipangilio yake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza leo hii tukaipata sifa nasi tunaita ni Waislamu. Vile vile nimetuma sala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta yeye katika ulimwengu kama huu na kumpa hima na himaya, namna alipotoa hotuba zake, nasaha zake na darasa zake, na vile watu ambao kwamba walimsoma yeye walikuwa wakimuona, imetupa sababu nasi tukapata njia ya kumwamini. Nimemtumia yeye rambirambi hizo, familia yake, wakeze, wanawe, muhajirina na ansar, na kila yule ambaye kwamba alimuunga mkono labda kwa mawazo, fikra, kimali, mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kwa kutenda hivyo ndo mimi ninazungumza na wanasikiliza, tutaenda kuipata haja ya kuitwa waumini na sifa au muhuri wa kwamba nasi tutakuwa ni wenye kujivuna kwa watu wa peponi. Ama baada ya haya, hutubatuna leo, hutuba yetu ya leo, sanatahaddath, tutazungumza kwa muda japo mchache uliokuwa finyu kutokamana na kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumpenda kwake kutokamana na sifa zake Tukizungumza na tutasema kwa sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka kiyama itatupata tukiwa hapa hapa. Lakini ndani ya hayo tutatadabua labda sifa moja, na hii sifa tuombe Allah itupeleke mpaka wakati wetu wa Juma iwe utatimia, na hii sifa tuipige makamama ili iweze kuikomboa mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kioo katika maongezi ambayo kwamba tutaiongea ndani ya hutuba kama hii, maongezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuongelesha mtume wake ndani ya sura An-Nisa aya 41 mpaka 42, mitaa hiyo kwa wenye kukua, akimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi. Muhammad, itakuwaje ile siku ambayo kwamba tutaleta kila umma na shahidi yao? Wameleta watu wa Nuh, tunawajua kile walichokifanya, kwa sababu sisi ni ummatan wasata, tunajua balaa zao walizokuwa wakifanya. Wanaleta kaumi Saleh, wakadhalika sisi hatufundishi, tunajua. Wakileta watu wa Lut, sisi tunajua. Waliokuwa wakimsumbua Ibrahim, sisi tunajua. Watu wa Saleh pia tunajua. Wakitaja kina Idris, kina Shuaib, kina Suleiman, kina nani, wote tunajua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza mtume wake, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi. Sasa itakuwaje ile siku ambayo kwamba tutaleta kila umma na shahidi yao? Kwamba hawa wamefanya hivi, mtume wao alikataa, lakini wao walifanya hivyo hivyo. Sasa mtume akatoa ushahidi kwamba mimi niliwakataza, lakini walifanya hivyo hivyo. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje? Kisha Allah hakuishirikia hapo kutokamana na swali lake alilokuwa akimuuliza mtume, ila akaendelea katika ibada akamwambia, wajina bika ala haulai shahida, kisha tuje tukulete wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hawa umati wako kwa ushahidi. Wewe kichwa umenyoa mosquito coil, mtume alikataa vitu kama hivyo na wewe unafanya. Mwanamume mzima umejichora mgongo mzima, mtume kakataa vitu kama hivyo wewe unafanya. Bali hata kuna wengine wanaolewa kabisa, wengine hujichukua kabisa. Yaani yale mambo ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na wewe ukafanya, sasa ile siku ya Kiyama iende akakutolea ushahidi, itakuwaje ndugu zangu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumwa aniambie mimi na wewe, akiambiwa ya kwamba ya Muhammad, qul, sema kuambia jamaa zako, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, eti umechora tatu lakini swala tano hazikupiti. Wewe mdume lakini umeolewa, swala tano hazikupiti, ukigusa nampenda Mungu. Wewe dada unafadana lakini swala tano hazikupiti, ukigusa nampenda Mungu. Allah anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aniambia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza. Qul ya Muhammad, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli, si kama mnampenda, hapana, kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo kwamba tumfuate nayo hayalingani na yale tuyafanyayo. Sasa itakuwa hii wajina bika ala haulai shahida. Ndugu yangu, umefanyia bahthi kweli, unampenda Mtume lakini moyo wako umezagaa kutu. Unampenda Mtume lakini una hasad. Unampenda Mtume lakini una bubu. Unampenda Mtume lakini wewe ni mzinzi. Je, ile wajina bika ala haulai shahida itakuwaje? Tuambiane kweli, tuambiane ukweli tu. Huenda ikawa ukweli ndio sababu ya mimi na wewe tukaokoke mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kifikinyanga na kufichana fichana ya nini? Upate nia kumridhisha mwalimu wakati kwenye kichwa hakuna kitu, ndugu yangu. Wewe unapata nia kumridhisha tu mwalimu ajisifu amefundisha, Lakini kwa kichwa hakuna kitu, unatupigia kanzu pasi, viemba nini na nini, ukija msikitini lakini wewe mzinzi, unampendaje Mtume? Hii wajina bika ala haulai shahida haijapita katika ulimi wako ukisoma Qur'an. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno kama haya. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, tukitaka kumfuata Mtume basi tumfuate katika njia kama hizi, kwa sababu kauli mbili hizi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuongelesha na ndio tunazifungulia hotuba yetu ya leo, wallahi ni nzito mno, labda tutoke kule tuliko, alafu tuamue kuifuata hii barabara ambayo Allah anamueleza Bwana Mtume, amehasemi nini nazungumza na wewe umesikiliza. Qul, sema Muhammad, kuambia jamaa zako, kuambia mimi na wewe, in kuntum tuhibbuna Allah. Leo hii imefikia mahali mtu anataka aonekane yeye kabisa, yeye kama yeye. Leo hii imefika mahali mtu anamsema humiambii kitu. Leo hii imefika mahali mtu anafanya atakalo, lakini kufuata sheria za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyofundisha, kwa sababu maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anayapea mgongo. Allah anasema wa man a'rada an dhikri, yeyote ambaye kwamba ataufanyonga utajo wangu, utajo wake ni Qur'an. Wa man a'rada an dhikri, yeyote atakayeufanyonga utajo wangu, usifanye wewe ukafanya. Na kote ndugu zangu, usitauke ukanichukia bure, na kote ni Allah anazungumza hivi. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayeupa utajo wangu, wallahi nitamsaidishia maisha ya dhiki. Wewe unalia maisha magumu, ujiangalie umekosea wapi. Unalia maisha magumu, drafu lako unalichezaje? Juma lililopita niliuliza, wewe unalia maisha magumu, je, umeswalifu relationship yako na Allah ikoje? Mafungamano yako na Mola wako yakoje? Mafungamano yako katika daraja yako ambayo Bwana Mtume akuvushe kwa Mola wako mkoje? Wewe na maamrisho ya Allah, wewe kutokamana na mafundisho ya Bwana Mtume mpoje? Bila shaka ukiweka kama ni glasi umeitia maji na mafuta, utajibagua mwenyewe kwamba utakuwa mbange mbange katika sheria, mtitiko kabisa. Ikhwan, ndugu zangu katika imani, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu anatukuka, tafaddala alaikum, amewafanya nyie kuwa bora, kwa sababu amewajalia kwamba nyie mko chini ya mtume amekuwa bora, kitabu bora, mtume bora, dini bora, sheria bora. Lakini waangalia ambao kwamba wamezungukwa na vitu vilivyokuwa bora wapoje? Miaka 80 bado unachipuka. Sasa unalia msiba, mtoto kafa, na huu wako unaoishi nao miaka 13. Lakini ukizungumza mtu anakasirika. Nikikueleza unanichukia, nilipita bila salamu. Lakini ndio uzuri, nilipita bila salamu, unajua lile neno linafanya kazi kwamba miaka 13 unachipuka. Mmefanya nia kuwa bora kwa sababu mko chini ya mtume bora, kwa sababu Nabii Musa alayhi salatu wassalam, mmoja katika kauli zake ndani ya uhai wake alimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Allah, ij'alni, nijalie mimi niwe chini ya raya ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa nabii na amepewa laqab, ana nickname, anaitwa Kalimullah. Yeye anazungumza na Allah direct, lakini anaomba chance awe raia kama hivi mimi na wewe. Wewe unaangalia uzito uliopo, wewe unasoma uzito wako ulipi? Mpaka nabii wa Mungu anaomba awe mfano wa mimi na wewe, awe raia naye aitwe ummati Muhammad. Lakini hebu tuangaliane ummati Muhammad, kwa sababu Mtume anasema al-mu'min mir'atul mu'min, ndio muumini kioo cha muumini mwingine. Huyu muumini amwangalie muumini yule, nani unamdanganya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua mpaka yanafitikana katika mboni za macho. Wewe unajidanganya wewe, wewe Kujidanganya mwenyewe, na hakuna kitu kibaya kama kujidanganya mwenyewe. Yaani ni sana kwamba huku na lunch, lakini ukitoka hapo nje ukavunje matawi uanze kwenda ofisi ya gavana, haki yetu, haki yetu, mimi mbaya siko na lunch. Sasa nani alaumiwe? Wewe mwenyewe kwa kutokula lunch ama alaumiwe gavana kwamba wewe hukula lunch? Mimi ni bora kwa sababu uko chini ya mtume bora. Je, ubora wenu mnaujua? Kisha lile ambalo kwamba leo hii nimetaka tulidadavue, sifa ambayo kwamba tunataka tumtaje nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo si yote, kwa sababu hatuwezi kuizungumza kwa yote, hata tukitaka kufanya nini. Nitaizungumza, mwingine atakaa zungumza, mwingine atakaa zungumza, kama nilivyotangulia kusema, kiama tutatupata hapa tukizungumza sifa hiyo. Na sifa hii as-sadiq, ukweli. Sifa ya neno ukweli, kwa sababu yeyote apingao ukweli huyu si mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote ambaye kwamba anachukia ukweli si mfuasi wa Bwana Mtume. Wewe mzinzi, ukiambiwa mzinzi, acha uzinzi, uwe msafi. Huyu ndio mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unachepuka, acha kuchepuka, uwe msafi. Hii ndio sifa ambayo kwamba anaitaka mimi na wewe Bwana Mtume tuwe tukiifanya. Nafikiri tuko pamoja nadhani. Tunaingia katika sifa hii, sifa ngumu, sifa ya ukweli. Wale wazee wanatuambia ati ukweli hautumwi town, ukienda peke yako bila kuleta uongo kidogo, hawa walikuwa wabaya. Ati ukweli ukituma top market hauwezi kufaulu kweli mpaka uwe na uongo kidogo. Wanamfanya Allah akatofauti maneno yake alirembaremba. Allah anatuita ikiwa kweli tunaitaka pepo, anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtume wenu yuko sifa yake kuu ni sifa ya ukweli, na yeye ndo mwalimu wa waumini, yeye ndo imamu wa waumini. Tusirembane rembane. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwanza akatumwa yeye mwenyewe kwamba yeye ni muumini mkubwa, awahutubie waumini kwamba Muhammad, waite waumini wote, alafu waambie kauli hii: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, kwanza muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Si waumini kila mtu atajia kwa bana. Enyi waumini, muogopeni Mwenyezi Mungu. After that, waqulu qawlan sadida, kisha ukiongea uongee ukweli, si unaongea kwa maslaha. Usiongee kwa maslaha, na huu ndio ubovu pale ulipo. Mtu ukimpata anaongea mpaka jasho linamtoka, anaongea jambo lake mpaka anataka kulia, basi ukimpatapata utampata anaongea pia na maslaha. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wa qul al-haqqu min rabbik, ongea ukweli unatoka kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min, anayependa ataamini kwamba huu ni ukweli na Mola wangu anataka hivi. Wa man shaa falyakfur, na anayependa atakufuru kwamba hili mimi silitaki, huyu ananikosa. Ila Allah anamaliza akisema inna a'tadna lidh-dhalimina an-nara, hakika tumeuandaa moto wa jahannam ni special kwa watu madhali, kwamba umeuona ukweli ndio huu, lakini bado ukabisha, watanionaje wenzangu sasa, wazee wenzangu watanionaje sasa, gadeni yangu itaniona vipi sasa, mimi nikiacha hii wale mabesti wataniona vipi? Wewe unataubeti, wewe ushaona kaburi limechimbiwa mabesti 15 wote wanachukua pale pamoja, kwamba huyu besti yetu kama ni wa kiti cha kwanza tutakuja hapa tuziko pamoja, sisi ni mabesti. Utakwenda kama ulivyokuja. Sasa ndipo ni wewe utengeze bahasha yako utakayokwenda nayo kwa Allah, ila kumbuka Allah anasema waqul haqqu min rabbik, sema ukweli siku zote unaotoka kwa Mola wako. Anayetuma maneno haya ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lecturer wa malecturer, profesa wa profesa, anatumwa atuambie mimi na wewe, kila tukiongea ndimi zetu zijaejae, midomo ijae mate kwa kuzungumza ukweli. Kwa nini? Faman shaa falyu'min. Hivi sivyo? Wewe una alfa hivi lao inaua haya mafuta, Na hizi spices, lakini pilau tamu ndiyo inaua kwako, haikufai. Yaani mwambie tu basi afanye kwa hawa zake. Nyinyi ni bora kwa sababu chini ya mtume bora. Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamwamsha kabisa akimwambia ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir, simama ukaonye. Muhammad, inuka ukaonye, umma unapotea, umma wanaangamia, umma wanauana, umma wanakwenda tofauti na sheria za Allah. Qum fa'anzir, inuka ukawaonye hawa, kisha wakuone wewe mwenyewe nguo zako unazisafisha, matendo yako unayasafisha Muhammad, uwe kioo kwa wao. Kisha Allah akamsifu akasema, laqad kana lakum fi rasulillah, mmekuwa nyie mna kigezo chema mkitaka kuiga mumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuiga wapi? Leo hii hapa hapa duniani sisi tunatembea tukiwa na rafiki zetu, mmoja anajiona taqiye wa peponi, mwingine anamuona yuko sairi. Wale wa sairi nao vile vile wanapigiana maswali, mwingine anamuona mwenzake ni wa hutama, mwingine anamuona hivi hivi limekia mpaka kabisa, hivi ni la jahannam. Zama ukimpenda mtu unamtia peponi, kitu cha kwanza huyu ni katika siddiqina, rakiina, sajidina. Ukimpenda yeye ni wa Firdaus, atakwenda na kikombe na kina Hamza radhiallahu anhu. Lakini utakapomchukia wewe kwa hesabu zako, huyu ni asfala safilina fasiqina, huyu atapigana kikombe na kina Firauni na Haman. Mtume hakuwa hivi, na angekuwa hivi wallahi billahi ma'atallahi, Uislamu wetu usingefika huku. Huu Uislamu tungeusikia tu, tena sikusikia tungemuona kwenye taarifa za habari. Lakini angalia huruma ya huyu bwana na ukweli aliyokuwa nao huyu bwana, na namna alivyokuwa tisti, amesimama kisawasawa kidete, akalingana mpaka ukafika kwetu, hakubagua. Aliishi mpaka akawafanya watu ukhuwa, dini ya ukaka. Unaambiwa ukweli mpaka ukweli unakuingia, unaupenda ukweli namna ulivyokuwa ukweli. Leo hii tunapakana pakana rangi tu, kwa sababu ya ndevu zako 12 basi hakuna kama wewe. Mimi ni bora kwa sababu uko kwa mtume alikuwa bora. Mtume ambaye kwamba amehimiza akiambiwa warudi fahajur, hebu warudishe wale ambao kwamba wametoka, wale ambao kwamba sheria za Allah wamezitia mgongo, hebu warudishe Muhammad. Wale ambao kwamba walijiona bora wakajikuta wao special, hebu warudishe katika njia, wajue wao ni kina nani. Kwa sababu hili la watu kujiona bora hatulianzi sisi. Zama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaja ile burji kwamba huyu atakuwa mwadhini Bilal bin Rabah, maskini kwa rangi yake nyeusi, kwamba weupe ni macho tu na meno, wote Waarabu wakasema Bwana Mtume hakuwa na yeyote ambaye kwamba atafikisha ujumbe hewani isipokuwa huyo Ghurab. Walikimuita Ghurabu kwa sababu mweusi mno, na hadhihi Ghurab Muhammad. Bwana Mtume akamwambia kullukum li Adam, nyote mmetokamana na nini? Wa Adam min turab, na Adam katokamana na mchanga. Nida yeye mchanga, nini mchanga? La fadla al-arabi wala ajami. Huu ni ukweli, wanaambiwa ni Waarabu pale, huu ni ukweli na unachoma. La fadla al-arabi wala ajami illa bittaqwa, hakuna ubora wa Mwarabu au mtu mweupe au Mwajemi, ubora ni kumwogopa Allah, na hili analitambua Allah. Usipigie kifua ukajifanya unamuogopa Mungu, kwa sababu tunaona mikata mpaka kwenye muundi. Acha uogozi, kwa sababu miundi yako iko nje, umekata unajikuta. Acha uogozi, tuambiane ukweli, kwa sababu sisi tuambiana ukweli huleta mapenzi baina yetu. Kule kutuambiana ukweli kunajenga uadui. Na koti tena neno langu, Allah anasema wa qul haqqan min rabbik, kila ukitaka kuongea ongea ukweli, kisha unaotoka kwa Mola wako. Basi ukilichukia chukie na hiyo aya. Allah anasema faman shaa falyu'min, atakayependa huo ukweli auamini, wa man shaa falyakfur. Na pia silazimishi.
Ama Allah hakulazimisha, anasema pia atakayependa atie mgongo. Ila ukumbuke anasema inna a'tadna lidhalimina nara, kwa maana wala moto wa jahannam special kwa madhalim. Alafu akatamka maneno ambayo kwamba bado niyatamka akisema wa man a'rada an dhikri, yeyote ambaye kwamba utajiona special, utajiona bora, mimi hii hapana, mimi watanionaje? Ukajiona special. Allah anasema nitamsaidishia maisha ya dhiki, wallahi utajaza mashahadati shahadati shahadati, kazi kila ukienda sehemu hakuna. Leo utakuwa kama ndushi, unakula upatacho, huli utakacho. Kila unachokitaka utakiona kinaliwa kwenye TV tu. Utabakiwa kumwambia biriani ikiwa hiyo kali ndani ya TV. Kwa nini? Umepinda katika sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sio miongoni mwa wale wanaokula watakacho, si kula tunachokipata, kwa sababu na hili hatuwezi kuja ila tumfuate Mtume, kwa sababu ndiye mwalimu wetu, ametufundisha kuongea ukweli na tuambiane ukweli. Tukiambiana ukweli tumetengeza mapenzi baina yetu. Yeyote anayekuremba, anayekudanganya, anayekupanda katika sifa za urongo, basi kama unamtafuta mchawi usitafute kioo kwamba unawatafuta wakiruka. Hapana, mrongo kwako ndo mchawi wako. Bila shaka kila mtu ananielewa. Ile siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuwalingania baada ya kuambiwa kum fa'anzir, simama hapa kawaeleze, waeleze. Fabada Rasul sallallahu alaihi wasallam bidawa, Bwana Mtume akaanza kufanya dawa. Angalia alipokuwa na huruma na alipokuwa mkweli, alikuwa yuko radhi mtu mmoja amfuate zaidi ya mara 100 kwa siku, amfuate na kumwambia qul la ilaha illa Allah tuflih, sema la ilaha illa Allah utafaulu. Mtu mmoja anamfuata akamwambia sema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah utafaulu, sema hivi. Na ni kauli ambazo kwamba anawaambia watu waliokuwa na mali, watu ambao kwamba wana shughuli zao, watu wana kila kitu chao. Mtu anamwambia aache miungu yake aliyoiweka kipembeni inayomletea lishe katika dhana zake, lakini aziache zote, aseme la ilaha illa Allah, atafaulu kwa maoni yako Muhammad. Faqalu, basi wakaitana kidete, meza ya mviringo kwa nyumbani tunasema hivi, wakakaa kidete. Faqala, wakasema inna hadha la shay'un ujab, hili neno linastaajabisha sana. Sisi tuna miungu 365 na kale kidogo, ati zote tuache, hatusaidii, tuamini Mungu mmoja. Atawezaje? Lakini unaona akili zao, huyo Mungu mmoja atawezaje? Wewe wakati huo unataka ugali wa magimbi, yule anataka ugali wa mahindi, yule anataka ugali wa nini, yule anataka kula nduma, huyu anataka miogo, yule anataka wali, yule huyu mmoja atawezaje? Wakifanya mshawara Muhammad akawa ndipo sasa tukawafanya wengi pale, tuna Mungu tunamuomba magimbi, huku tuna Mungu tunamuomba ugali wa matoke, kule tuna Mungu tunamuomba nguo mpya, huku tukitaka mke mfupi tunamuomba Mungu yule, tukitaka mke wa figa tunaomba huyu. Hivyo tumefanya mambo iwe sahali Muhammad. Unaona dawa ilipotoka, alafu wewe ujifunze tuna sultani hapa anakewa kigara na matajiri, si matajiri bali mataikuni wa mataikuni wanazo. Ukipitia huko utasikia wakimwambia sema chochote unachotaka Muhammad nitakupea, lakini waache kauli bwana. Lakini sikila akasimama kwenye ukweli. Wewe umesoma karatasi zako mbili, basi sahaba kabisa, karatasi zako mbili wewe uona mshinda mpaka Abubakar alikuwa ndani ya pango katika imani. Imani yako iko juu, umeshinda mpaka Hamza. Kila ukasha wewe wako bure kabisa. Wanasema hilo jambo ni la ajabu Muhammad. Bila shaka nimekuonyesha ajabu kwa kwamba walihisi wao kwamba yule anataka mimi nataka gari, yule anataka, lakini ndugu zangu, iko wallahi, iko. Kuna baadhi wanasema baada ya swala hii kuomba baada ya swala haiwezi jambo, kwa sababu sisi tunasalamu hivi, imamu atakuwa anaomba anataka gari, mimi nataka mke, yule anataka pesa, yule anataka, si vile vile ndugu zangu, si ile ile inaanza na shaykh ujab, si ile ile, yaani zile fikra zile na hizi bado zinajengana, yaani wote moya moya wanasema fikra ile ile wanakwenda kistaili tofauti, yaani fikra za Kiyahudi, fikra za watu wasiokuwa Waislamu. Wanasema hivi tunamtafuta Mungu njia tofauti.
Wewe unamtafuta Mungu, tunatakana tuswali tujikurubishe kwake. Uone sema unamtafuta nani kakwambia kapotea? Tuangalie kinachotoka hapa, tuangalie kinachotoka hapa kwenye mdomo. Nikitoka kidogo katika mada, siku moja wanyama wote walikusanyika kwenda kuangalia mfalme wao. Bwana Simba ni mgonjwa. Bwana Simba mfalme wa porini alikuwa mgonjwa kabisa mahututi. Wanyama wote wakakusanyika kwenda kumwangalia, isipokuwa Bwana Bunuwasi hakwenda, yaani sungura yeye hakwenda. Lakini kuna sana kidomodomo, kichache mbwa mwitu kidomodomo, tena amekariri mbwa mwitu kidomodomo, hii waibebe mbwa mwitu kidomodomo ni hakwenda, yeye alikwenda, lakini katika kwenda kwake hakwenda kwa ajili ya ugonjwa, alikuwa anamwangalia ile ambaye kwamba itasoma register, isemekane yuko absent, abebee kutoka hapa. Najua hii itabeba, hii itabeba, kwamba tuwe wa kweli. Mtume anataka tuwe wa kweli, tusidanganyane. Sasa akaangalia hapa, simuoni Bunuwasi, hayupo bwana. Kisha akafuata bwana mfalme Simba, akamnong'oneza, mwambia Simba, unajua nini nikwambie siri? Akamwambia mimi sijui, labda unieleze wewe, ndio ulitoka nje huko. Akamwambia huyu Bunuwasi ana mpango, ugonjwa wenyewe huu yeye ndo ameuleta, ni kwa mtu na lengo lake ni kwamba ufe akitie kiti. So chunga sana na huyu mtu. Basi alisikia sana, alisikia hasira, hata wewe unasikia hivi, hata kama ni wewe unasikia hivi. Yaani ni rahisi, lakini kuna mtu kumbe ameleta kimeo, haya maradhi yamekwenda mpaka anataka kufa, kumbe ni kwa ajili yake, anataka kuyarithi makamu yangu. Akajizia huyu bwana alete upesi. Kama ni leo tutasema alibebwa juu juu hapo, kanyaga chini kutoka mpaka hapo. Kumejaa pomoni kwenye kadamu nasi, lakini hii si nasi, ni kadamu hayawani, mbele ya wanyama wote. Akauliza, hivi ni kweli anayezungumza pale? Akauliza, yepi? Wanyama hawaongei, ndio? Lakini hii kisa tunapewa ili mimi na wewe iwe ibra. Wanaosoma An-Nushidia, kitabu cha Fasul Khamis, wataipata hii. Akaulizwa, haya maneno ni kweli? Yapi? Akasema, wewe unataka kuketia kiti changu kwa sababu mimi naumwa? Akasema, hapana, si hivyo. Akauliza kwa hasira, limadha la tazuruni, mbona hujanitembelea wakati naumwa hivi nilivyo mpaka natetemeka, hujanitembelea? Akamwambia, naam, sikuja mfalme wangu, sultani mwenye wangu, sikuja kwa sababu mimi katika harakati zangu na kutafutia dawa nilikuwa na nikikutafutia dawa mfalme wangu. Akauliza, je, nimepata? Akamwambia, ndio, dawa yenyewe nimepata dawa. Yes, kamseki sitana kwa mseki, ndio sasa kamseki sungura. Asema ndio, nimeipata, ila dawa ina mtihani. Dawa inapatikana katika mshipa wa ubongo wa Thalab. Katika mshipa wa ubongo wa Thalab ndiko kunakopatikana dawa ya ugonjwa wako, na ukiipata ukila tu ushapona. Basi sisi tunaambiwa simba aliruka akapiga konde lile konde la bakei, aliruka kama mcheza bakei. Sababu wakati anakufa Abu Nuwasi akamfuata karibu, akamwambia, narudia kusema, akamwambia chunga kinachotoka mdomoni, kuna siku kitakutoka puani. Yalla mchungi, ndugu zangu, mchungi we mtusi, lakini utatokwa na haya mambo puani. We jione bora, lakini siku ya kufa yatakutoka kwenye pua. Bila shaka nimeeleweka. Turudi katika mada. Bwana Mtume anaambiwa walinganie hawa. Baada ya kulingania, wanakaa kijana kwenye meza ya mviringo, wanasema jambo hili ni gumu, haliwezi Muhammad, Mungu wako kwake ni zito. Kwa baina ataka gari, mimi nataka nyumba, yule ataka hivi. Basi ukiona kwenye hivi, jua hawa mtu wao wa mwanzo alikuwa kwenye hiki kikao. Usitete nao, usitete sasa. Mwisho akasema abasharu yahdunana, mtu tu from nowhere yahdunana, ndiye amekuja kutuongoza sisi tuachane na miungu yetu tufuate kamungu kake hapo, hata tujui ni kapi. Haya maneno wenzetu walikuwa wakiongea, haya maneno walikiongea Na kwa kuongea kwa huko walipotoka kupotoka kwa kwamba wamewekwa ni historia. Mimi na wewe tujifundishe. Sisi tumepewa sifa nahnu ummatan wasata, sisi ni umma wa kati na kati. Kwa nini? Litakunu shuhadaa ala nnas, ili tukawe mashahidi siku ya Kiyama dhidi ya watu. Maneno niliyofungulia ni kwamba sahihi akisimamisha kijana tueleze watu wa Lutu ataeleza, watu wa Saleh ilikuwaje wataeleza, waliopelekwa na upepo, waliopelekwa na mvua, yale ataeleza kila kitu. Hii ndiyo maana ya ummatan wasata. Tumewekwa pale ili tuwe laini, tunyoroke. Mtume wetu alikuwa mkweli. That's why tukahimizwa sote tuwe wakweli. Muda Allah aliposema katika Qur'an ndani ya sura At-Tauba aya 119 asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, usiwe na ndani na nje, usiwe na ndani na nje, ongea ukweli, na huo ukweli wako hakikisha ni ukweli, kwa sababu Allah anasema nini? Siku ya Kiyama mtauona moto wa Jahannam kwa jicho la yaqini, ukweli. Sasa waongea kwa sababu ya mapenzi yako na kuchukia kitu fulani, kwa sababu kitu fulani unachukia, basi unaamua unafyoka kabisa. Haiendi hivyo hivyo, haiendi. Mwangalie Mtume na Abu Jahali waliishi vipi? Anaishi na anajua huyu ni adui yangu, anaishi naye vipi? Alafu jiangalie wewe na adui yako munaishi. Tunaingia kule kwa ruhamau bainahum, tuko wallahi, tuko kando kabisa. Taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa kunu maa sadiqin, kisha mjifungamanishe na wakweli. Kuweni wakweli na siku zote dua zenu mkiomba, muombeni Allah awafungamanishe, awaweke pamoja na watu wa kweli. Walhadith, ama katika hadithi an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehema na amani zifikie Mtume kasema, akiwa yeye ndio imamu wa hilo jambo analofanya, asema inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albir, humpeleka mtu mpaka katika wema. Waswahili wanasema msema kweli hamtaki, msema kweli mpenzi wa Mungu. Sasa itakuwa msema uongo ex wake, sivyo? Msema kweli adui yake siku zote, msema uongo adui yake siku zote. Sasa jiangalie wewe uko wapi? Hizo choice ni mbili, msema kweli mpenzi wa Mungu ambaye kwamba atakuwa kinyume na hivi, it's up to you now. Inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli siku zote unampeleka mtu mpaka kwenye uongofu. Wa inna albirra, na hakika uongofu, yahdi ila aljanna, uongofu humpeleka mtu mpaka peponi. Haumuongofu mtu isipokuwa uongofu ule humpeleka mpaka akaingia peponi. Wa inna rajul la yakdhib, na mtu hatoacha kuwa mrongo hata yuktabu inda Allahi kadhaba, mpaka mtu huyu hupigwa muhuri jina lake mbele ya Allah kwamba huyu ni muongo. Sasa wewe niambie, kumepigwa raba stamp kwamba wewe ni muongo, inakuwa ndio sifa tunazotafuta. Sasa kwa nini tusiambiane ukweli ili tupate labda ladha na kumbi kumbi kwamba nafsi ni wema? Yaani ni kudanganya danganya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anamuona mama, hadithi hii imekubaliwa. Anamuona mama anamuita mtoto, kuja nikupee, kuja nikupee. Bwana Mtume, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa imamu na kiongozi adil, mkweli, anayetenda ukweli. Kijana anaitwa mtoto mdogo, kuja njoo kupee, njoo kupee. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mama, unakusudia kupee nini? Akasema nakusudia kumpatia tende. Akamwambia, ingekuwa unamuita ili mtandike ama unamuita umshike muondoke, utakuwa umepata dhambi kwa sababu umemdanganya. Lakini kweli kama unamuita kweli umpe hiyo tende, uko kumuita kwako, akija ukimpee ile sadaka utakuwa umepata thawabu.
Tunaona sisi tunaitwa hivi. Umepotea, hebu tuonane baadaye. Unataka kofi mpaka unajiona nje. Mtu anakuita kuja tuongee, lakini ukifika makofi tofauti kuongea na makofi, ndugu zangu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha kwamba sisi tujifungamanishe na yale mambo ambayo kwamba yanatuhusu, na kile kinachotuhusu sisi mimi na wewe ni ukweli. Hizi ndizo sifa. Kisha Bwana Mtume akahimiza tujiweke kando na mambo yasiyotuhusu. Yasiyotuhusu sisi ni kuzungumza uongo na kufanya vigaro vya uongo, ni vitu ambavyo kwamba havipendi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hataki kuvisikia kwa sisi mimi na wewe. Kisha nikitaka kumalizia katika hadithi ambayo kwamba inatokamana na Abu Umar ama Abu Amr, qila Abu Amr Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, asema qultu, yeye mwenyewe. Angalia, hii ni mazungumzo anazungumza yeye na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu, nilisema mimi kumwambia Mtume, vile vile unavyopiga stori na rafiki yako. Qultu, asema nilisema mimi kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah wewe, qul li fil Islam, niambie mimi katika Uislamu qawlan, kauli ambayo kwamba hujamwambia yeyote isipokuwa ukitamka utamtamkia mimi. Bwana Mtume alikuwa mkweli. Bwana Mtume akamwambia qul amantu billah, kwanza sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kwa kuthibitisha, kwa kuwa mkweli katika nafsi yako, kisha uwe na msimamo katika huo ukweli. Sijui tunapatana? Kutokana na muda umeniishia, tungeendelea, lakini napenda tuachie hapo na tuwe tumejifungamanisha na sifa anaipenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani sifa ya ukweli ni sifa iliyokuwa bora. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu.